Kwanza, awali ya yote naomba sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola aliyetuwezesha leo tumeamka salama, lakini sio kuamka salama, tulianza mazoezi vizuri salama katika viwanja vya Dodoma Sekondari, lakini hali kadhalika tukapata muda wa kutembea kidogo, wale waliotembea mpaka Makore na wale waliokuja moja kwa moja mpaka hapa LPF. Kwa kweli tuna kila sababu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake hayo makubwa. Naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru yeye kwa sababu moja kubwa. Kwanza, kwa kuniamini mimi kuweza kuhudumu katika ofisi yake ndani ya miaka hii mitano na kuweza kutupa fursa ya kuweza kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kuwafikia Watanzania. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake makubwa ambayo nadiriki kusema Dr. John Pombe Magufuli ni rais mwenye uthubutu usiolinganishwa. Ni rais mwenye maono mapana sana. Ni rais ambayo Watanzania hakika kweli tulimhitaji mwaka 2015 kupewa dhamana kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Leo hii TAMISEMI, ambapo leo hii tumeamua kwamba tuwe na siku maalum inaitwa TAMISEMI Day. Lakini TAMISEMI Day ndani yake tumeunganisha vitu vitatu. Kutakuwa na siku tatu mfululizo katika siku hiyo inaitwa TAMISEMI Day, ambayo siku ya kwanza ni siku ya afya. Tutapitia mambo mbalimbali ambayo Dr. John Pombe Magufuli ndani ya miaka 5 kwa mapenzi yake nini amewafanyia Watanzania. Lakini tutakuwa na siku ya pili nyingine, ni siku ambayo Dr. John Pombe Magufuli kupitia wizara hii ya wananchi nini amewafanyia katika swala zima la elimu. Lakini siku ya tatu tutakuwa ni siku maalum, Dr. John Pombe Magufuli nini aliyowafanyia Watanzania katika sekta ya miundombinu, ukijumulisha barabara, madampo, masoko, magara, uwezeshaji wa jamii katika uchumi. Hiyo siku ya tatu ni siku ya miundombinu. Leo hii tuko siku ya afya, lakini kwa pamoja siku hizi zote tatu inaitwa kwa kauli mbiu maalum siku ya TAMISEMI au TAMISEMI Day. Nimshukuru sana Katibu Mkuu. Nilipokuja na wazo hili nikamwambia sasa hatuwezi, hii ni TAMISEMI, TAMISEMI ya wananchi. Ndio maana ninakumbuka tuliposoma bajeti yake mwaka huu katika mwaka wa fedha 2021, bajeti ya TAMISEMI ni karibu shilingi trilioni 7 na bilioni 19. Ni bajeti kubwa, ni bajeti ya wananchi. Hii ni wizara ya wananchi. Ina kila sababu wananchi waliofanya kazi katika wizara hii ndani ya kipindi chao ya miaka 5 lazima wapate mrejesho. Nini walifanya ndani ya miaka 5 na rais wao Dr. John Pombe Magufuli. Nikushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wangu. Maana kuwa na maono ni jambo moja, lakini wenzako wanaopokea maoni hayo ni maono hayo ni jambo lingine. Nimesema sasa tutakuwa na siku maalum hizi kila itapofika mwezi Agosti kwa miaka yoyote, tarehe 3 mwezi Agosti, tarehe 4 mwezi Agosti na tarehe 5 mwezi Agosti, siku hizo zitaitwa TAMISEMI Day. Piga makofi tafadhali.